Kienyeji wakakata tamaa kukuhudumia, hata kwa madaktari bingwa, hata umeenda mpaka Dar es Salaam, umeenda wapi, imeshindikana. Nasema yote yanawezekana. Natangaza jioni ya leo, natangaza yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Simama juu kwa miguu yako, upigie Bwana makofi, useme yanawezekana. Jioni ya leo yote yanawezekana, yanawezekana. Simama juu kwa miguu yako.
Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana tukiamini, yanawezekana, kubali, yawezekana
Yanaweza. Wakati wewe uliyeko nyumbani unasikia sauti huko kwenye biashara yako, sikia sauti hii. Yesu Kristo anakuita kwa sauti ya upole, anahitaji akutue mizigo yako, anahitaji akutue mizigo yako.
Yesu, yanawezekana alipo Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana ipo Yesu, alipo Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana yote
Yanawezekana,
tukiamini, yawezekana alipo Yesu, yanawezekana tukikubali,
yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Naomba kama kuna wagonjwa wasogee hapa mbele.
tukimtii, yanawezekana alipo, yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Yanawezekana alipo. Hebu nyosha mikono yako, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, wote nyosha mikono juu. Ikiwa yupo mtu ambaye jioni hii ya leo amesikia sauti ya Bwana ikimwambia, wewe ni mwanangu, wewe una mateso, wewe una msiba, wewe una kilio, wewe una shida, una taabu, unanyanyaswa kwenye maisha, unateswa, haulali usiku, mateso yapo, mapepo yanakusumbua usiku, haulali usiku, unanigwa usiku, naamka asubuhi, mabega yana maumivu, mwili mzima una maumivu, kama ulikuwa unabeba mawe ya kilo kadhaa. Uko hapa unaota ndoto mbaya, unakimbizwa na wanyama, unaota ndoto mbaya, unakula nyama usiku, umepelekwa makaburini, unaota ndoto mbaya, umeenda mahala kuna watu wanakufuata usiku, unaona kuna watu wana manguo meusi au meupe au mekundu, watu warefu, watu wa design mbalimbali wanafuata maisha yako. Uko hapa, hata uko uliko unasikia sauti hii, piga hatua uje kwenye viwanja vya mkutano. Ana haja ya kukusaidia, ana haja ya kukusaidia. Kama uko hapa unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo hapa. Unataka kuokoka leo, umwamini Yesu Kristo aondoe matatizo yako yote, sogea hapa. Ndio mara ya kwanza kabisa. Asante mama, Mungu akubariki. Umekuja kuokoka, sogea. Asante mama, sogea, sogea. Hatufanyi maigizo. Hii ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Heri yule atakayekubali sasa kuliko yule atakayekubali baadaye. Heri wewe utakayekubali sasa. Sogea. Wewe unayetaka kumpokea Yesu awe Bwana na aondoe matatizo yako yote, sogea. Walete hao wadada, walete. Njoni, sogea hapa. Njoni muokoke. Yesu anahitaji maisha yako yatengeneze. Anahitaji ya karabati. Anahitaji akupe neema ya kuishi tena duniani. Ukimpata Yesu, miaka ya kuishi inaongezeka, kwa sababu hakuna mchawi atakayosumbua maisha yako, hakuna pepo litakalokatisha kwenye maisha yako. Utapewa miaka mingi ya kuishi. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Hata wewe uliyeko hapo unasema sijaenda kule, lakini ninatamani kuokoka.
Sasa fulani atanionaje nikiokoka? Nyosha mikono juu, sema pamoja nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, ninakubali jioni ya leo
Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, ninakubali jioni ya leo uwe Bwana wangu, Mwokozi wangu kwenye maisha yangu yote
uwe Bwana wangu, Mwokozi wangu kwenye maisha yangu yote ninayoishi hapa duniani.
nayoishi hapa duniani.
Bwana Yesu, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yule shetani mtesaji wa maisha yangu ninamkataa kuanzia leo.
Yule shetani mtesaji wa maisha yangu ninamkataa kuanzia leo, ninamwekea mipaka, ninamwekea mipaka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninamwekea mipaka, ninamwekea mipaka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Tangu leo ninampokea Yesu, ninaokoka na kumwamini Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana katika maisha yangu.
Tangu leo ninampokea Yesu, ninaokoka na kumwamini Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana katika maisha yangu.
E Bwana Yesu, nisaidie niwe mwaminifu, nikufuate, nikutumikie katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nisaidie niwe mwaminifu, nikufuate, nikutumikie katika jina la Yesu.
Ninataka uinamishe kichwa chako chini, alafu unyanyue mikono yako juu, alafu nataka nimuite Mungu. Alafu ikiwa kuna kifungo kiko katikati yetu, utaona hapo hapo ulipo, hata haina haja ya kuja hapa mbele. Ninamwamini Mungu hapo hapo ulipo, hata hapo hapo ulipo, hata hapo hapo nyumbani, Bwana atakuja, na Bwana ameshafika, na Bwana yuko hapo, na anahitaji kufungua kifungo hicho kilichokutesa kwa muda mrefu. E Bwana Yesu, ninakuhitaji kwenye viwanja hivi. Unaona watu hawa wote wapo wenye mateso, wapo wenye vifungo, na wewe umesema ya kwamba jina lako mahala popote litakapotajwa, ikiwa kuna nguvu za giza, kwa jina la Yesu hatutakubali nguvu za giza kuwatesa watu wako. Tangu sasa, wewe roho za giza, mashetani, mapepo, majini kwenye viwanja hivi ulivyopo, kwa jina la Yesu, hapo hapo ulipo, na weka jina la Bwana wa mabwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hilo jina, jina la Yesu, jina la Yesu, hilo jina la Yesu liingie kwenye viwanja, litawale kila mahala katika jina la Yesu. Wewe pepo, wewe pepo uliye katikati ya viwanja, wewe pepo uliyeko hapo mwishoni, uliyeko hapo katikati, sikia sauti, sikia sauti, sikia sauti, sikia sauti mahala ulipo sasa. Naita moto na utuma moto wa Yesu juu yako katika jina la Yesu. Ule uponyaji, ule uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe mahali ulipo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe chini, haya, toka, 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 toka mahali ulipo, toka, utavumilia moto na utuma moto kwenye viwanja. Hapo uliposimama moto, hapo unapoangalia moto, hapo ulipo moto, katika jina la Yesu Kristo. Achilia, achilia, endelea kunyosha mikono juu, endelea kunyosha mikono juu. Ukiwa una shida, ukiwa una shida, ukiwa una shida, Bwana atakufungua sasa hivi. Bwana atakufungua sasa hivi. Bwana atakufungua sasa hivi. Asante. Kaa tu hapo. Bwana atakufungua sasa hivi. Bwana atakufungua. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia pepo. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Sogea hapa nikwambie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho zote za mateso juu ya mwanamke huyu, wewe pepo, wewe jini, maroho ya giza, achilia sasa. Imefika mwisho, imefika mwisho. Namwita Yesu yule mtenda miujiza, hilo jina lenye 4000 linalotenda maajabu katika jina la Yesu, katika maisha ya watu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ngome zilizomo, ngome zote zibomoke, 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 zibomoke kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Uwe na uzima na afya njema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka tu nijue nani nataka kuomba naye na nataka niombe naye. Haya, njoni hapa. Pangeni hapa hivi mstari, nataka niombe na ninyi. Njoni kuombee. Chaelewa. Katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu. Huyu baba ameamua kukiri kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake ya kwamba wewe ni Bwana katika maisha yake. Hata hivi alivyokuwa anavitumia sasa inaenda kuwa historia kwenye maisha yake na katika jamii na kwenye familia yake, ya kwamba unakausha kila kiu, kila kiu, kila kiu, kila kiu, laana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninayemtumikia, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hiyo kiu ipotee ndani yako, ipotee, ipotee ndani yako, hiyo kiu ikaondoke na kusafishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kiu ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoka tangu sasa, hautakaa ndani yake tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu utakuwa sawa sawa. Roho za giza, maroho ya kila aina, mateso, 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 wewe uliyeweka mateso, mateso, uliyeweka mateso, uliyeweka mateso kwa mwanaume huyu, uliyeweka mateso sasa, mateso haya, ondoka, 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 ondoka roho ya mateso, ondoka roho ya mateso, ondoka roho ya mateso, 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 roho ya mateso. Kwa jina la Yesu hakuna jambo lililo gumu asiloliweza Bwana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Haya sasa na kuamuru kwa jina la Yesu, funguliwa. Bebe mizigo yako, aibebe, aibebe, aibebe mizigo yako, aibebe, akusaidie hiyo mizigo, aibebe. Yesu ni mwenye huruma, akuhurumie hiyo mizigo yako ya mateso, aichukue, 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 aichukue katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunasimama kinyume na kila nguvu iliyo juu yako, tunaivunja hiyo nguvu toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Umekuwa mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tangu sasa imevunjika kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Na achilia uwezo wa Bwana juu ya maisha yako.
Funguka juu ya maisha yako.
Nguvu za giza, mapepo, roho za giza, roho za giza, vifungo vya kila aina, mateso mbalimbali, pigwa sasa.
Yote yaliyokutesa, yote yaliyokutesa, akili yako irudi sasa, iliyokuwa imefungwa, walifunga nafsi yako, walifunga nafsi yako, hiyo nafsi yako sasa inakuwa huru, inakuwa huru, inakuwa huru kwa jina la Yesu.
Achia, achia maisha ya mwanamke huyo, achia maisha ya mwanamke huyo, achia kwa jina la Yesu. Tunaachilia uwezo wa Bwana viwanja vya mkutano, tunaachilia uwezo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Nafsi yako Yesu ameikomboa tangu sasa katika jina la Yesu.
Mateso ya kila namna, vifungo vya kila namna, Yesu anakufungua tangia sasa. Hakuna nguvu ya giza itakayofanikiwa.
Aende hapo aongee na watumishi wakati huu.